Suala yuwauliza kwamba wa sunnatul muthabu man qad faala wa lam yuaqabu mru'un in ahmala. Sunna anasema yeye anavyojua kwamba ukifanya sunna utaandikiwa thawabu na usipofanya huandikiwi madhambi, lakini anashaka kwamba je, ziko sunna kama hukuzifanya utaandikiwa dhambi? Hakuna. Ila kudharau sunna ni madhambi. Kudharau sunna ni awe nawe si sunna tu ya babako. Sunna ya nani? Allahumma salli wa sallim alayhi. Kudharau. Oh, maanake utamsikia mtu hana sunna ila madevu, lakini ya nani hiyo sunna? Hiyo ya ndevu, hiyo sunna ya nani? Hana sunna ila kupunguza kandu. Ya nani uko sunna kupunguza kandu? Unajua ni hatari, waweza ikakufisha mahala pabaya kwa kudharau sunna, kama waweza kufika mahala pazuri kwa kutukuza sunna. Wajua kutukuza sunna ni moja katika waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal, kwa sababu hakuna sunna mtume ataiweka bila ya wahi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu hawakurubii kwa Mungu ila kwa sunna. Wala yazalu abdi, kwenye hadithi Mwenyezi Mungu asema hawachi mja wangu yatakarabu ilayya bin nawafili. Huna njia rahisi ya kuweza kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu illa bin nawafili, ila kwa kushikilia hizi sunna. Hatta uhibba, natija ya wewe kushikilia sunna ndiyo kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ukipata mapenzi ya Mwenyezi Mungu sikia raha yake. Fa idha ahbabtuhu, mja mimi nikimpenda hufika katika martaba yaitwa martabatul indiya. Kila daraja utoacho chatolewa na mkono wa Mungu. Upokeacho manake hupokei kikiwa si cha Mungu, hupokei kikiwa si cha Mungu. Ukasikia mtu kwambia bwana fulani hutoa, kwambia nendeni, mimi alhamdulillah. Nini? Ajua kile kitolewacho si cha Mungu, mimi sitaki kupokea kisokuwa cha Mungu. Hutazami ila kinachomridhi Mungu, husikilizi ila kinachomridhi Mungu, hukiendei ila kinachomridhi Mungu, kwa ajili ya sunna hizi hizi sunna wewe unazozidharau. Naam,